Niaba ya vijana na vijana wa Mount Kenya. Kitu ingine nataka kusema ni William Ruto, umetubeba ujinga for long. And I'm giving you, unatupembelezani hapa. Wewe lipa wenye unataka kulipa, pitisha mswada. Lakini ujue hiyo mswada ikipita, within the next 10 minutes sisi raia tutakuwa kwa street. Hatupembelezani na yeye. Huyu mtu hataki kupembelezwa bwana. Vijana power! Vijana power! Ujinga hii Kenya lazima iishe. Ni nani ataitikia ile mswada ambayo inakuumiza wewe? Saa hii sukari ni 430 shillings. Kibarua kubwa sana unaweza pata hii Nairobi kama hujasoma ni kibarua ya 400 na 500. Ni sukari utanunua, ni unga, ni nguo, ni rent ama nini utafanya? Alafu wewe mtu mjinga mpumbavu unakuja hapo unasema hustler. Ulirogwa ama ni cult ya Shakahola ingine? Ukiona mtu saizi anafuata William Ruto, huyo ni mtu ako kwa cult. A cult that needs a lot of godly intervention. Na Ruto, tukimchunguza sana, Ruto ni mganga. Hauwezi danganya watu na uwafinyilie na watu wamekukuamilia. Inamaanisha kuna abracadabra unafanyanga jioni zenye wananchi wajui. Vijana power! Vijana power! Siongei dakika moja, naongea mingi sana. Vijana power! Mimi nataka kusema hivi. Baba Raila Amolo Odinga, watu wanasema ulizeeka. Mimi kama kijana wako nasema hujazeeka, uko na nafasi ya kukomboa Kenya na ukuwe president na uimarishe hii nchi ya Kenya. The only person who can be able to tackle with this dictator is Raila Amolo Odinga. Tusidanganyane. Hii kichwa ngumu peke yake ule mtu anaweza deal na yeye ni Raila. Dawa ya Ruto ni Raila, my friend. Kwa sababu hapa mnashinda mmedanganywa, sijui fulani anaweza kuwa nani, unaona kama anaweza face Ruto? Ruto mkora anakupatia 3%, anaitisha 3.5. Wewe huoni huyo ni mwizi serious? And actually the United States, nyinyi mmekuwa mkiingilia elections za Kenya for long. Kama mnapenda Wakenya, leteni FBI iende ichunguze William Ruto. Mwende mlete FBI tuchunguzie huyu mtu ni aina gani. Na ni nani alileta William Ruto? By the way,